Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini ilipofika mwaka 96 polisi wakanikamata wakasema nimemtukana Rais Benjamin Mkapa. Nikawaambia mimi simtukani rais, rais hatukani, kwamba nimemkashifu rais, wakati sijawahi kumkashifu rais, kumtusi rais. Rais hatukani, rais anaungwa mkono kwenye kazi zake. Wakanipeleka mahakama ya Kisutu, hakimu mkazi wakati ule Agustino Shanga akasikiliza ushahidi wa kumkashifu rais ukitolewa. Alichogundua ni kwamba ule ushahidi, wale wa mashahidi wakasema hatukumsikia Mrema akimkashifu rais, hajamwambia amechukua mgao wa shilingi milioni 500. Kuna Inspekta Masenga akatoa ushahidi huo mahakamani. Kuna mwandishi wa Mtanzania Mariam Ramadhani Kiniga akatoa ushahidi. Ikaonekana hilo kesi kumbe ni ya kutengeneza, ni kesi ya kutungwa, lakini nikateseka kukaa mahabusu. Kwa hiyo nikamwambia waziri wa mambo ya ndani akitaka aeleweke, kwanza wakamate wale mapapa wenye uzoefu wa kubambikizia watu kesi. Na papa wa kwanza kumkamata ni Omari Mahita, ndiye alitengeneza hiyo kesi ambayo ilisababisha rais aonekane kwamba amechukua rushwa, pengine ndio sababu Mrema akashinda. Hiyo ilikuwa wiki iliyopita. Wiki hii nikamwambia pia kuna watu huwa wanaenda mahakamani kuwachongea watu wengine kutoa ushahidi wa uongo, wakati kumbe makosa ya kufanyika ni ya watu wenye hila. Pili, nikamkumbusha rais anataka utawala bora, lakini angalie hao watu wabunge waliokuja mahakamani kutoa ushahidi dhidi ya Mrema wakati hawana kibali cha spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.